Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La tu'lim nafsaka bikathrati tafkir au bikithrati tafkir, usiitie maumivu nafsi yako kwa kufikiria sana. Limadha qalu, kwa nini wamesema. Walimadha faalu, na kwa nini wamefanya. Kwa nini wamenifanyia hivi? Kwa nini wamenisema hivi? Kwa nini wananiangalia hivi? Usiiumize akili yako na kujipa maumivu katika moyo wako kwa maneno kama haya. Na ukitaka ufeli siku zote katika maisha yako, usikilize maneno kama haya. Limadha faalu, limadha qalu, limadha hivi, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Usijisumbue kuwasikiliza watu wanasema nini. Usijisumbue na usipoteze muda wako katu. Maisha yako unayoishi, thiq bi rabbik, kuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na imani na Mola wako. Thumma binafsik, kisha jiamini wewe ni nani, jitambue, jiamini kwa kile unachokifanya. Talama hum basharun falaisa ladaihim siwa alkalam. Shekhe, hawa ni wanadamu, hawana lolote isipokuwa ni maneno tu roporopo. Lazima watakusema, lazima watakusimanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe haupo kama wao, na wao wanahitajia kuwa kama wewe, lakini hawawezi. Kwa hiyo hawana lolote lile la kukufanyia isipokuwa ni nini? Ni maneno. Kwa hivyo usiangalie maneno yao, usisikilize limadha qalu, wamesema nini, wamefanya nini. Nenda na maisha yako, muamini Allah na iamini nafsi yako na kile unachokifanya, utafika unapopataka. Walhamdulillahi rabbil alamin.